Kirocho kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi. Kabla ya uteuzi wake, Kanja, mtazamaji, alihudumu katika wadhifa wa kamanda wa kitengo cha GSU tangu mwaka 2018, kisha akateuliwa kuwa naibu Inspekta Jenerali mnamo mwezi wa Aprili mwaka jana. Wabunge wamemtaka Kanja kushughulikia changamoto zinazokabili huduma ya polisi kama vile ustawi wao, yaani wa maafisa wa polisi na ufisadi. Kanja sasa, mtazamaji, atakuwa Inspekta Jenerali wa tano nchini tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010.
Section 12(1) of the National Police Service Act, Cap 84, and Section 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act, Cap 7F, this House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service.
It is also coming at a time when there have been questions of the police handling of lawful demonstrations and picketing in terms of use of excessive force. But Mr. Speaker, I have examined the report of the committee and looked at the CV of the nominee, and I would say I'm impressed. I'm impressed first, Mr. Speaker, because from all the reports, this nominee is without blemish in his 39 years of service. That is not easy for a policeman. That is not easy for a person who has even been a deputy inspector general and a commandant of the GSU. That is rare. Mr. Speaker, I'm also impressed because this is a person who you'd say has risen from humble beginnings in the service, from the lowest possible level as a constable to come up to this high level. It is not easy.
Moto uliozuka saa 8 usiku wa kuamkia leo umeteketeza mali yenye thamani.